Hello, hello, hello. Karibu mpenzi mtazamaji wa IK Music TV ukiwa nami host wako Steven Steka Shizela Maokoto, na leo katika IK Trending ya IK Music TV na kuletea hot news kutoka ndani ya Bongo, jiji la gharama. Cha kufanya ili uwe mmoja na familia ya IK Music TV na IK Trending, mfanya kudondosha hapo comment yako na kulike pia kucomment, lakini kikubwa zaidi mfanya kusubscribe hapo, kubonyeza kitu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Twenzetu sasa mwanangu. Hot news ya leo kutoka IK Mziki, IK Trending. Hot news ni kwamba wanandoa wawili ambao walitetemesha jiji la Bongo, jiji la Dar es Salaam, kati ya bwana Bugatti. Nikisema Bugatti unaelewa ninachomaanisha Bugatti. Bwana Haji Manara pamoja na mkewe anayefahamika kama Twiga wa Dar es Salaam, anayefahamika kama Zaiylissa. Story iko hivi kwamba inasemekana kutokana na inavyoonekana mitandao ya kijamii na picha ambazo ameposti kipindi hichi Zaiylissa ni kwamba ana kibendi. Hii si taarifa nzuri kwa upande wa pili, ama nikisema timu pinzani kwa bwana Bugatti, yani ninamaanisha kwamba ule upande wa wenyewe Bugatti anasema ni waimba chakacha. Kwa upande bwana wa Wanadula, ambaye pia alimtolea hadi nyimbo bwana huyo na kumuita mzungu. Sasa hii ni kama Bugatti analipa kwa vitendo baada ya kumfanikisha kumpa kibendi Zaiylissa. Na katika moja ya mistari ambayo Dulla Makabila au mwenyewe anavyomuita Bugatti kwamba mwimba chakacha, alisema kwamba alikuwa anamezewa P2, lakini bwana Bugatti kafanya mambo. Kama ni kweli situation hii itakuwa iko sahihi kama inavyoelezwa kwamba mama la mama Zaiylissa ama Twiga wa Dar es Salaam ana kibendi cha bwana Haji Manara aka Bugatti, semaji. Hii itakuwa ni rasmi, inathibitika kwamba dada huyu Zaiylissa kuwa na mapenzi ya dhati kwa bwana Dulla kiasi cha kwamba mpaka kummezea P2. Lakini kwa bwana Haji Manara imekuwa mapema sana kumbebea kibendi. Inadhihirisha nini? Kwamba bwana anayaweza bwana Bugatti. Ukiwa kama mpenzi mtazamaji wa IK Music TV na IK Trending, mimi host wako Steven Steka Shizela Maokoto na kuambia mdondosha komenti yako hapo toa maoni yako. Unaonaje kuhusiana na sakata hili?